Ya Kilifi kwa ushirikiano na chama cha mawakili nchini LSK ni mirathi tawi la Kilifi wametoa onyo kwa wakazi kutokana na kushuhudiwa kwa kuongezeka kwa matapeli wanaojifanya kuwa mawakili na hata maafisa kutoka ofisi za ardhi kwa lengo la kutapeli wananchi. Akizungumza na wanahabari katika afisi yake, msajili wa ardhi kaunti ya Kilifi Mohamed Bilo amedokeza kuwa baadhi ya mawakala hao wamekuwa wakitapeli wakazi wa Kilifi katika kesi za urithi, hasa familia ambazo hazina ufahamu kuhusu sheria na taratibu za ugavi wa ardhi. Aidha, wakazi wametakiwa kuelekeza fedha za huduma zote katika tovuti ya eCitizen.
Hapa jimbo la Kilifi tumekuwa na ukora mwingi sana, na hiyo ukora inatokana na wale watu wanajiita brokers ama agents ambao kwa muda wa mwaka mmoja uliopita wamekuwa wakitumia sahihi pamoja na mastamp za mawakili hapa Kilifi kufanya utapeli kwa wananchi ambao hawajui taratibu ya kufanya mambo ya transfer katika ofisi ya lands hapa Kilifi. Na kwa sasa tumefanya kazi pamoja na land registrars na tumeweza kunasa matapeli kama watatu kwa the last 3 months. Mmoja saizi yako ndani kizimbani na tunangoja sana achukue aende kotini na sheria ichukue mkondo wake. Kama wewe ni broker hii jimbo la Kilifi ama unajiita agent lakini wewe ni tapeli, siku zako zimeisha, kwa sababu tumekuwekea mtego na tutakushika na sheria itachukua mkondo wake. So kuanza leo, mawakili wote na members of the public tunaomba ya kwamba mfuate taratibu. Kama mko na shida ya shamba, muende kwa mawakili.
Our plea to the public is if you are seeking services at the land registry, every service offered has a timeline and has a prescribed fee, and you pay officially through the eCitizen. You do not need to pay a broker outside to do this thing for you. You only need to formally present your documents at the counter and retain a booking form to that effect.